Amu TV, the stories behind the scenes.
Na mpenzi mtazamaji, hii ndio hali halisi ya msikiti wa Anisa mjini Lamu. Waumini wa dini ya Kiislamu mjini Lamu maeneo ya Anisa wakumbwa na huzuni na masikitiko baada ya kuona baadhi ya watu wanaopinga msikiti kutoendelea kujengwa na kusisitiza sababu za hapa na pale. Mbali na kusema iwapo serikali ya kaunti au serikali kuu kutoa uthibitisho kwa msikiti ni wa kale na kufanya usijengwe upya. Hii ni baada ya kuonyesha wazi wanakamati wa Anisa kushirikiana na ofisi za serikali ili kuwezesha kujenga msikiti huo, japo baadhi ya watu wanaohusika nyuma ya pazia wanavyosema huchangia mchango mkubwa wa kutoendelea kujengwa msikiti huo. Waumini hao wanaoswali msikiti huo wapatwa na ghadhabu kubwa na hadi kuwafanya kulia machozi.
Sisi hatuwezekani msikiti usijengwe, haiwezekani. Ule mwezi wa mfungo sita mazazi ya Mtume Muhammad, ule msikiti usijengwe na watoto leo. Sisi Waislamu ndugu zetu ni hizi dhulma tumefanyiwa sisi. Sisi ni dhulma tumefanyiwa sisi kule tukaenda yao, sisi tumekwenda High Court Garissa, tumeambiwa siku 50 zitakapopita ati sisi ndio tudhalilishwa sisi katika msikiti na viongozi wetu wamenyamaza kimya kuhusu msikiti.
Kwa hivyo hawakufikiria kama msikiti unaweza kubomoka ukaleta maafa na waweza kafa watu ndani. Lao likubwa waliwahi kuweza kutuwekea vikwazo na kuchungilia kwa ibada na kutusavia kwa choda. Katikati ya ulimwengu mzima, Kenya nzima, ndio msikiti wa kwanza Anisa kusavia kwa choda ili jengo la Mwenyezi Mungu lisimamishwe. Wakati Lamu County tuko na viongozi na tuko na viongozi wa Kiislamu, na Kenya nzima kuna Waislamu ambao wataji Mungu, si SUPKEM, si mashirika yote. Kwa hivyo nawapa hii message, angalieni huu msiba ulioko katikati ya Lamu, msikiti ambayo ina karne ya miaka 20 au 30, lakini tumewekewa vikwazo, hatuwezi kucharipea. Na wakati ambayo tumejenga, ambayo tutapanua lile jengo ambayo msikiti ambayo ni historia, tumeambiwa pia katika kujenga pia tumekosolewa na hatuwezi kupiga hatua. Sasa tumetiliwa sababu ambayo hatuzielewi ambayo wametuzuia. Kwanza utamaduni hatukataa, lakini utamaduni kama jengo la poromoka, kwa hiyo liate watu wafe, lakini utamaduni endelee. Hilo hatuwezi kubali, na hiyo imepatikana ni weakness, hatuna viongozi ndio wakachukua advantage kutudhalilisha. Na hii ni picha ndogo, tutadhalilishwa Waislamu zaidi ya haya kama hatutawekwa mato masala haya ya muhimu Mwenyezi Mungu.
Ambia msikiti ni wa zamani, wengine wanaona na miaka 200, wengine wanaona miaka 700, na hilo ni jambo si kweli. Hata miaka 100 haupati msikiti. Na msikiti wenyewe ilikuwa ni mbovu, siku watu umevundwa kwa sababu za hawa za watu. Msikiti ilikuwa ni mbovu na ni mtoto, watakupanuliwa. Na kutokea watu wakapinga, sidhani kama mtu ametokea mdhamini nyumba yako atakutengezea kwa wewe utakataa. Yani twakuwa twashangaa sana kwa hao ndugu zetu, wao wamesimama kidete kupinga nyumba ya Mwenyezi Mungu. Na viongozi wako wingi, lakini hakuna kiongozi hata mmoja wa dini ambao wamezungumza jambo la huu msikiti. Lakini twashangaa hakuna imamu hata mmoja. Kuna misikiti karibu 20 uswali wa Juma, lakini hakuna imamu hata mmoja amezungumza kuhusu huu msikiti vile unavyodhalilishwa na watu watatu.
Salamu alaikum. Msikiti uno, kwa nini misikiti mingine ameipiga repair, misikiti ukiingia kama kioo, kwa nini huno hautaki kutengeneza? Wakaupeka paka ndani ya koti, wakataka kutoa tu ya senti, kumtoza paka mwenye alioatiwa kutengeneza huno msikiti, kumtoza tu ya senti. Tunasikitika sana kwa kitu kama hiko.
Pia baada ya kuona baadhi ya Waislamu kutolizungumzia jambo hilo hata katika msikiti mingine katika siku kuu ya wiki Waislamu wanapokutana na kuswali pamoja siku ya Ijumaa. Aidha, Sagafu atilia pondo jambo hilo la kujengwa msikiti ujengwe na umalizike, kwa sababu ulipata udhamini wa kufanya ukarabati na kujengwa upya kwa sababu ya muonekano wake uliokuwa unaenda kuporomoka.
Hatumenena mambo mengi, na sasa yao mahali kutoa tu taarifa kwamba tuliposikilia wametusimamisha mara kwanza, baada ya kwa yote tumekubaliana kama wamezonena waliotangulia wenzetu kwamba tulimalizana kwamba msikiti wa Anisa sasa hii ujengwe baada ya kutoka kwa county commissioner na mambo zote tukakubaliana kibakishwe kibla, maagano yao tukakubaliana mjenge ufanye utakavyo kufanya, lakini ile kumbukumbu ya kibla kibakishwe, na kibla kiko pale ambacho kwamba hichi ndicho kibla pale.
Ingawa kitabani, lakini bado kwa sababu ya kutii na kutaka ni tumikia hata kibla kikole ndicho pale, lakini yula yote kwenye fulani hapo bado wameona hii haifai, rudishe, tusimamishe tu, hatuhisi malengo yao mahsusi na kitu gani. Sasa hii wametupeka High Court. High Court imetutilia tarehe kwenye fulani, baada ya mwezi tumesubiri mwezi, tukitoka mwezi umekwenda kule tuongeza tena siku nyingine, maana ushahidi wa huwa hauyaya, ushahidi wa kule hauyaya, wametuongeza siku 40, tumesubiri siku 40. Yuzi ilipokuwa imalizika kwenye fulani kwenye tarehe 30 31 wametuongeza nyingine 50. Sasa swala lilioko, shida hii tueleze na sisi iko wapi? Huko kusikizwa kukusanya ushahidi tu, husini ushahidi aina gani uzenge wao? Iwapo mambo ushahidi hakuna namna kipengee, hakuna ndiye yote kuonyesha kwamba hii utathibitisha kwamba hii kwenye ni hilo swala lakini UNESCO na museum, hata kama liko kweli, lakini ina mipaka yake na miboda zake, ambao kwamba mwisho wake ni kule Kinoni, kwa wale wanafahamu mui wa Amu maeneo Kino, huku mambo ya Anisa haiko na ngalikuwa iko hilo boda za nyesha za mapu zaonyesha kwenye huku, tungalikuwa hatuna haja mizozo kuzozana kwetu sisi sote Waislamu, lakini waitole kifua kumkingiwiza haujengwi haujengi, umeipanga na kitu gani wewe? Sisi tukitakapokuwa ulimwengu hali ni hizi, mara usikie watu wamekatika paa, umejipanga na nini? Roho haukushikamana na kitu. Yana yuzi tu ndugu yetu kule amekatika paa, Said Abdul Qadir kwenye fulani kama kuku, wewe ni dhama, roho ni iko kwenye milki ya Mwenyezi Mungu. Kesho ukiondoka umetiwa ndani kaburi, utaulizwa masala ya UNESCO ala museum, haila tueleze na sisi kwenye nini? Hakuna masala hayo kwenye fulani. Msikiti tupeni ruhusa tujenge kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huku kujenga msikiti ametuamrisha kufanya ni kama sura amezotuambia Ahmad Sagafu, amezo kwenye kanda zingine mfanye biashara. Naam, ni kweli ni biashara, lakini biashara hii ni biashara ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kwa nini Mwenyezi Mungu akwambia kwenye aya yake kwenye suratu Safi, kisikukosea kwenye kad samia Allahu, suratu Safi, na ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, ni watu wake. Lakini la hasha, tutasubiri na tutasikilia mahali ambapo kwamba itafika, mutake tusitake, msikiti utajengwa. Mimi na nifla mbali manakufa haina neno, lakini baada ya miaka 10 itajengwa. Lakini kusikitisha ni kwamba ukumbuke tu na ujipange kabisa, utamjibuni Mola wako Subhanahu wa Ta'ala siku utakapokuwa watu wa kufusia ndani ya mtanga. Ukumbuke una vijana zako, una nadhuria zako, umefanya 99 katika mwi huu ya ulimwengu, yaliyo mazuri na maovu, basi huwezi kutimiza na hili kalamia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na ninapohea nao na utungu nao ni wa uzuri na watu wote ndani ya moyo wangu, silsila yangu na mimi sura nilio ndani ya moyo wangu huu, biashara zangu na nifanyalo fanya malizia ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu hapa kwa ajili ya moyo wetu amu.
Kiwa msikiti hunu ni wakae, na ikiwa mwataka kufanya hunu sawa vundani, lakini ikiwa mutavunda mujenge nyinyi, mujenge kwa majiwe ya ntomo, mtumie tokaa kama ile ya kiasili ya kizamani na tokaa na majiwe ya mtomo. Wallahi kusema kweli, kwa upande hono kawa sisi tukaona kwetu ni thakili, tukawambia tukaona ni mtihani, kawambia sisi tumeona misikiti kadha wa kadha imefanyiwa repair ndani ya Amu, tena ambao kwamba ni kwa seafront, lakini haikutumika masala ya tokaa wala majiwe. Vipi leo sisi Anisa kule tuko upande nde ya mui, niko mlazima sisi tufanye kwa ndia ya mtomo, tukaona tokaa pia zenye kupatikana mtihani, tukavutana vutana, baadaye wakatuata, tukaendelea kwa muda, wakaya tena wakarudi sasa wao watu wa county pamoja na museum. Walipokuya wakatuambia sisi bana, mboni bana nyinyi hamkufuata zile amri zetu. Kwamba amri gani? Sisi msikiti jamaa umetoka kutoka msingi mpaka hapa ulipofika kubwa. Wakatuambia sisi kwa hii kazi nyinyi mmeifanya kwa weekendi kwa muda wa siku mbili. Kaambia labda Mwenyezi Mungu mwenyewe tupa miujiza ya Nabii Allah Suleiman alayhi, sisi ni majini pengine tunaweza kufanya mambo kama haya, lakini kama ni binadamu hatukuona kama alikuwa tunaweza kufanya hii kazi kwa weekend mpaka hapa kiasi kilipofikia. Wakashikandia wakaenda zao, kabidi akatuambia tena tabidi hii kazi itasimama. Kaambia sawa, lakini kusimama kwenyewe sisi Kawambia kawa kuna taratibu, kama mahospitali tukabidi kufuatilia kiserikali. Sasa tukaenda kwa serikali, kwa mahospitali, kwa serikali kubwa, wakaya museum, wakaya watu wa county, tukankuliwa na sisi na matrustee na sisi ambao kama wasimamizi wa msikiti, tukaenda mpaka ofisi kuu ya Deputy County Commissioner, tukaenda na tukakaa, OCS akiwa hapo, OCPD akiwa hapo na special branch akiwa hapo, tukajadiliana, wakaitishwa zile stakabadhi kama watu wa museum, watu wa county, wakawa hawana uthibitisho wowote wa kutuonesha kuwa sisi bana kuwa hunu msikiti uweze usimame. Kwa tukaambia sisi kubwa swali ambalo tuliomba, kaambia sawa, sisi hatukatai hili lote litakalokufanyika, tuomba tu kitu kimoja, ikiwa pengine msikiti kwa under UNESCO, basi tuonesheni uthibitisho ambao kwamba utakuwa ni gazette notice ambao kwamba sisi ikithibiti leo, basi hii kazi zile gharama ambao kwamba ule mwenye mfadhili ambao kwamba amesema itakufanya, kwamba mimi ni tayari nitawapa zile gharama za zile msikiti utakao nitawapa nyinyi mfanye mbele ya wale wakuu wa serikali, lakini wakashindwa kututhibitishia. Ndio ikabidi pale kuundwa minute, ikawa sasa ikaambiwa kama namna hii mtashindwa nyinyi kuthibitisha haya, basi sisi hatuna haki ya kukataza msikiti kujengwa, msikiti lazima uendelee. Ndio alhamdulillah serikali ikaturuhusu, ikafanyika mpaka hapa iliposikilia msikiti mpaka umemiminwa mpaka umeanza kujengwa juu. Baadaye wameketi ndo wakaenda kufuatilia kikoti, wakaenda kuletea court order hapa kwa lazima msikiti usimame. Ni serikali kwamba sisi hatutoweza kukhalifu amri ya mahakama, ikabidi sisi tusimame. Sasa sisi ombi letu kubwa kwa serikali ambapo kwamba tunaloomba serikali hii yao hii kazi yote iliyofanyika museum, county government walikuwa wapi mpaka sisi hapa jengo mpaka hapa pahali lilipofikia? Tumefanya hii kazi, haikufanywa na majini. Hii kazi iliyofanya binadamu, haikufanywa usiku mtana kwa msikiti umesimama hapa.
Vilevile akiongezea Bwana Abbas kuwa kama ni kuweka au kuchungwa turathi na tamaduni, vilevile kulikuwa na chuo yaani madrasa ambayo ilikuwa ubavuni mwake wa msikiti Anisa, na chuo hiko kilifungwa takriban miaka 10 hadi sasa, na hakuna aliyejitokeza na kusema chuo hiko kinafaa kuendelezwa. Nikiripotia mjini Lamu, Fahim Abdalla, Amu Online.
Amu TV, the stories behind the scenes.